Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Baada ya kuona uongo wa hizi elimu za matukio, watu walienda kusomea matukio fulani, yakiisha ndio mambo yamekwisha. Maana aibu kama hizi zinapatikana. Baada ya kubainisha batili ya maneno haya ya mahajawira na shekhe wao, tueleze usaili ni upi? Kwani wasaili dawa ni nini? Ndio? Je, wasila ni jitihadi? Sasa hizi tunasema wasila. Ni kweli maneno haya? Wasailu dawa ikhwa. Wasail, neno wasail ni wingi, umoja wake ni wasila. Abdallah nitakana adhibiti mambo hayo. Wasailu dawa, wasailu dawa ni neno limejengeka katika maneno mawili. Kuna neno wasailu na kuna neno dawa, si ndio? Kwa hiyo nitakana tuelezee maana ya wasailu, kisha tuelezee maana ya dawa, kisha tuelezee maana ya wasailu dawa, namna maulama wanavyosema. Afu tuangalie, je, kweli mtume wetu hakosea? Mtume wetu anatetewa kwa ilmu, sio kwa uongo kama hawa. Hawa wanamkosoa Mtume salama kwa uongo na dhulma. Hawajui, hawa ni watu wajinga, wajinga kweli kweli. Wasailu da'wa ni wingi wa neno wasila. Katika lugha ina maana nyingi. Kuna maana ya manzila, daraja fulani hivi, au daraja wal qurba, manzila mashukio fulani, au daraja, daraja fulani, au qurba, au ukaribu. Hiyo ndo katika lugha wasail, wasila. Tumeelewana? Na wanaelezea maana yake, ma yutaqarrabu bihi ila alghair, ni kile ambacho, kitu chochote ambacho unajikurubisha kwa kitu hicho, ila alghair, kwa mwingine. Hiyo ndo maana ya wasila. Maelezo ya kielimu yamenyooka, hayana kona kona. Tumeelewana? Na maneno haya yameelezewa katika kamusi. Mimi nimeangalia katika Sihah na Tajul Arus maana hizi. Ndio kama akitaka kurejea arejee kama anazo pia. Na katika haya utaona hata kwenye Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno hili wasila. Allah amelitumia neno hili, lakini haijaja maana kama ya makarate. Maana ya makarate ni kujitahidi, amejitahidi. Neno hili limetumika katika Qur'ani, wasila. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, ittaqullaha, mcheni Allah, wabitaghu ilayhi wasila, na tafuteni kwake yeye ukaribu. Ndio tafsiri yake, sio kwa tafsiri ya makarate, tafuteni kwake yeye kujitahidi. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala akielezea maneno haya akasema, al-murad, maana ya hapa wabitaghu ilayhi alwasila, makusudio ya wasila hapa alqurba, walwasilatu hiya allati yutawassalu biha ila tahsili almaqsud, ni kitu chochote ambacho unafika kwa kitu hicho kupata yale unayoyakusudia, inaitwa wasila. Walwasila wakati mwingine inatumika alamun ala a'la manzila fil janna, wa hiya manzilatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, manzila daraja ya mtume sallallahu alaihi wasallam peponi inaitwa wasila pia. Katika maana nimetafuta kweli maana ya wasila kwamba ni jitihadi, hamna wasila jitihadi, hamna ujinga huo kwa maulama, hamna. Kama ilivyokuja katika hadithi ya adhkari baada ya adhan, Allahumma ati Muhammadan alwasila, ndio Allah mpe Muhammad alwasila wa darajata rafi'a. Alwasila maana yake hadithi muttafaqun alayhi. Al-Imam Ibn al-Athir katika An-Nihaya fi Gharib al-Hadith wal Athar akasema al-murad bil wasila fi al-hadithi al-qurb min Allah, ukaribu kwa Allah. Kuna tofauti hapa na maana ya kilugha, ndio hiyo hiyo tu, ukaribu, sio ndio maana hiyo hiyo tu, al-qurb min Allah. Waqila, na makusudio hiya shafaa, ni ule uombezi wa Mtume wa sallama. Allah mpe Mtume Muhammad alwasila, maana yake mpe shafaa. Hii tafsiri za maulama wameelezea maana ya maneno hayo. Anasema pia wa hiya manzilatu min manazili janna, wasila ni manzila, ni daraja katika daraja za peponi, inaitwa wasila. Wasila. Ama sasa dawa nini? Dawa, si ndio? Dawa ni nini? Maana tumesoma maneno ya Sheikh Saleh Al-Fawzan min nahiyati alwahi walbalagh, nikawa tafsiria albalagh hapa ni dawa, si ndio? Mtume hakosei hapo. Hapo mtume hakosei katika wahai na katika dawa, mtume hakosei. Na kusema wasailu dawa ijtihadia, kadhabun, waongo.
Waongo. Hakuna mwanachuoni hata mmoja amesema wasaili da'wa eti jitihadia, eti mtume alikuwa anajitahidi kwenye da'wa ila Allah. Waongo hao. Hakuna maneno hayo wala hakuna mambo hayo. Mtume anajitahidi kwenye da'wa. Neno da'wa katika lugha ina maana nyingi. Miongoni mwa maana zake ni an-nida, wito, wa talab, watajamu, wa dua, wasual, zote maana nyingi nyingi kweli kweli katika lugha, na hiyo sio muhimu sana kwetu, hasa katika sheria, katika istilahi ya maulama. Dawa ni nini? Ndio dawa ni nini? Ad-da'wa, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala ameelezea. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala ameelezea da'wa katika majumuu fatawa yake. Amesema hiya da'watu ila al-imani wa bima ja'at bihi rusulu, ni kulingania, ni kuita watu kwenye imani na kwa yale waliokuja nayo mitume wake, bitasdiqihim, kwa kuwasadikisha, fima akhbaru bih, katika yale waliotupa habari, wa ta'atihim, na kuwatii wao, fima amaru, katika yale walioamrisha. Wa dhalika yatadhamanu da'wa ila shahadatayn, na hiyo inaingia ndani yake kulingania watu kwenye kuita watu kwenye shahada mbili, wa iqami sala wa itai zaka, mpaka mwisho. Hiyo ndo maana ya da'wa. Na wengineo katika maulama wameelezea kuhusiana na da'wa ila Allah, anasema da'wa ila Allah hiya alhathu ala fi'li alkhair, ni kuwahimiza watu kufanya khairi, kuwaita watu na kuwahimiza watu wafanye khairi, wajtinabi ala fi'li alkhair wajtinabi shar, na kujiepusha na shari. Hiyo inaitwa da'wa. Wal amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, na kuamrisha mema na kukataza maovu, watahbibi bil fadila watanfiri min ar-radhila wattiba'i al-haqqi wa nabdhi al-batil, wa ittiba'u al-haqqi wa nabdhu al-batil, na kufuata haki na kuiweka pembali batil. Hiyo ndio da'wa ila Allah, ndio maana ya da'wa. Sasa tulete sasa maneno haya ambayo Shekhe wa Mahajawira amesema istilahia, ni tafsiri maana yake ni da'wa. Na katika maana pia ya da'wa ila Allah, tafsiri wa machuoni, hiya iblaghu da'watu al-islami, yani da'wa ila Allah, iblaghu al-islami ni kuufikisha, ikatumika tamko la iblagh, fahamu ni kuufikisha Uislamu. Anasema hiya iblaghu an-nasi da'wat al-islami fi kulli zamani wa makan. Hiya iblaghu an-nas ni kuwafikishia watu da'wat al-islam. Maneno haya niliyasoma kwenye kitabu kinaitwa Al-Mujaza ila da'wa fi da'wati ila Allah, vinasomeshwa Jamia al-Islamia. Lao wangesoma hawa vitabu vinavyosomeshwa na maulama, aibu kama hizi zisingetokea. Ni vitabu wanasomesha kulia da'wa, vitabu hivyo Al-Mujaza fi da'wa ila Allah, maana ya wasila, maana ya da'wa, maana ya wasail da'wa. Ndio maana tukawa tunashangaa wa jamaa wanaposema mtume amekosea katika da'wa ila Allah. Iblaghu nasi ni kuwafikishia watu da'wa al-islami, ulinganizi wa Uislamu, fi kulli zamani wa makan, katika kila wakati na sehemu, bil asalibi wal wasaili allati tatanasabu ma'a ahwali almad'uwin, ambazo zina katika wasail, bil asalib, kwa usulubu, wal wasaili, na njia, allati ambazo tatanasabu ma'a ahwali almad'uwin, zinaendana pamoja na hali za mad'uwin. Taarifu hii ndio nilisoma, hii nilisoma, lakini kwenye hapa nimeipata kwenye kitabu kingine, Mustalzamati Da'wa fi al-Asr al-Hadir cha Ali Saleh al-Murshi, sio kitabu kile kingine. Hii ndo da'wa ila Allah. Haya, wasail da'wa nini? Ha? Leo gogoro linaisha leo, sio? Wasail da'wa ni nini? Ambao shekhi wao anasema istilahia. Anasema wasail da'wa, Allahu musta'an. Hiya ma yasta'inu bihi da'i, ni yale au ni ile njia ambayo inamsaidia au anapata msaada katika njia hiyo dai, yule mlinganizi, ala tablighi da'wati ila Allah. Umetumika neno tabligh, balagh, sio juu ya kufikisha da'wa kwa Allah, da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala nahwi nafi'in muthmir, kwa sura ambayo yenye manufaa na yenye kuleta matunda. Zile njia zinazotumika ndio zinaitwa wasailu da'wa. Umeelewana? Kwa hiyo hawa jamaa wanasema mtume amekosea katika njia za kutufikishia dawa. Kadhabu wallah, waongo hawa jamaa, waongo, waongo vibaya sana hawa jamaa. Maneno haya Ameyataja Dr. Abdul Karim Zaidani katika Usul Da'wa, kitabu Usul Da'wa. Haya, tuje sasa kwenye jitihadi. Je, jitihadi ndio kama alivyosema huyu jamaa muongo huyu, anadanganya watu, afikiri watu wa ng'ombe wajinga. Huenda hata wale jamaa waliomsikiliza, afu baada ya huo muhadhara wametoka wanyonge kweli kweli, hawana hata raha. Wakaona shekhe sasa hapa yaani walitarajia atasema qala Ibn Taymiyyah, qala Ibn Kathiri, sio qala Sheikh al-Islam Ibn Qayyim al-Jawziyya, alitarajia atasema hivyo. Kang'ania ile fatwa ya Sheikh Fauzani haipo na wao. Ijtihadi ni nini? Je, ijtihadi ni wasila kama anavyosema huyu muongo wa usul fiqh huyu? Ijtihadi ni wasila. Maana maneno yake amesemaje? Hebu ngoja niyarudie jamani, huenda
Ni kadhia ya istilahi. Hakuna aya imesema wasaili dawa wala hadithi imesema wasaili dawa. Tumeelewana? Ni istilahi za wanazuoni ambazo wale wanazuoni wa zamani walikuwa wakizungumzia wasaili dawa, wanaisema kwa maana, hawasemi kwa tamshi wasaili dawa. Tumeelewana? Na katika maana wanasema hapa alikuwa anajitahidi anakosea, alikuwa anakosea katika ijtihad na katika tawqifia hakosei. Tumeelewana? Katika wahi hakosei, na katika ijtihadi anafanyaje? Anakosea. Walikuwa wanaishia hapo. Hii ni maana ambayo ukiileta zama zetu tunasema wasila.
anasema wanazuoni wa zamani walikuwa wakizungumzia wasail dawa, wanaisema kwa maana, hawasemi kwa matamshi, kwa tamshi dawa, wasail dawa. Tumeelewana eh? Katika maana wanasema hapa alikuwa anajitahidi anakosea, alikuwa anakosea katika ijtihadi na katika tawqifia hakosei. Tumeelewana eh? Katika wahai hakosei. Yaani anang'ang'ania kweli kwenye mambo hayo. Anahisi labda ni kinga kwake. Na katika ijtihadi anakosea, walikuwa wanaishia hapo. Kwanza nitakuwa atupe hii maana ameitoa wapi kwanza? Atutajie mwanachuoni mmoja tu wa zama za zamani anaosema. Wanachuoni wa zamani walikuwa, hebu atupe huyo mwanachuoni wa zamani aliyosema maneno haya. Hatopata. Hajuri alikosa. Hatopata. Alafu akaendelea akasema hii ni maana ambayo ukiileta katika zama zetu tunasema wasila.
Katika wahi hakosei, na katika ijtihadi anafanyaje? Anakosea. Walikuwa wanaishia hapo. Hii ni maana ambayo ukiileta zama zetu tunasema wasila, ambayo ukiileta zama zetu tunasema wasila, ambayo ukiileta zama zetu tunasema wasila.
Wakaona mashallah shekhe huyo. Pengine azungumza hapo kwenye kita na dunda dunda namna hii. Shekhe ametoa ilmu kweli kweli, anamkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani wanashindwa kuelewa makusudio ya uongo huu ni nini. Ni kumkosoa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndo asli ya uongo huu. Yani ni kuthibitisha mtume kakosea katika da'wa ila Allah. Umeona madhara? Yani ukizungumza uongo itakulazimu useme uongo, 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 utaingia kwenye kadhabun. Na Allah anasema qutila al-kharrasun, wameangamia waongo. Watu waongo wameangamia, qutila al-kharrasun al-kadhabun. Akasema kuna swali lingine kama vile anaweza kufutu masala.
Sasa hapa kuna hoja gani? Swali la pili, kuna mtu hajaelewa kwenye hii kadhia. Mtaweza kubabaishwa na watu huko wanashinda wanazurura, kwa hamna cha elimu, hamna nini, waongo waongo, wajinga, wanakuja na kubabaisha. Kama wanakuja hapa sasa, kama mtu anahoja sasa, badala atoke ukutani aje aulize, maana mimi na hoja hapa. Tunahoja sasa, wanajificha nyuma ya ukuta.
Kwa hiyo ijtihadi, tukizungumza sisi ijtihadi katika lugha, vitabu ni vingi sana. Yale masala ya ijtihadi, yani nilikuwa naangalia pale vitabu ndani, uangalie kitabu gani, maana vitabu vya usul fiqh ni vingi. Kwa uchache mtu mwambie arudi kwenye usul min ilmi usul, risala ndogo mukhtasar, wanaosoma wanafunzi wa mutawasita, thanawia hivi, arudi asome. Huenda kama hajawahi kusoma hajui mambo hayo. Lakini tukianza kumpeleka sijui kwenye Rawdatun Nadhiri, wanaosoma watu wa marhala za jamia, mudhakira au Irshad al-Fahul au Kawkab al-Munir, huko tunaweza tukampoteza kabisa huyu jamaa. Unaweza kumpe kutuonesha akashindwa hata kuiona mahali ipo. Ijtihadi wanachuoni wanaeleza katika lugha, wanasema badhulul juhud fi fi'lin shaq, ni kutoa juhudi katika jambo ambalo ni gumu, ndio inaitwa ijtihadi. Umeelewana? Kutoa juhudi katika jambo ambalo ni gumu, sio wasila. Kutoa juhudi katika jambo gumu, hiyo ndio katika lugha. Maneno haya yametajwa katika Al-Bulbul pamoja na sharhi yake ya Imam Tufi rahimahullah. Ni vitabu vya usul fiqh vidogo vidogo. Au istifragh al-wus'i li tahsili amrin shaq, kutumia juhudi zako litahsili, kwa ajili ya kupata jambo ambalo ni gumu.
Nasema ijtahada fulani, amejitahidi fulani. Mfahamu eh? Hata Kiswahili ina maana kama hiyo, amejitahidi. Haina tofauti sana, ni neno la Kiarabu ambalo linatamkwa kwa maneno pia ya Kiswahili. Ama katika istilahi sasa, wanachuoni wameelezea istilahi maneno mengi. Wanasema badhul mujtahid wus'ahu liidraki al-hukmi shar'i. Liidraki hukmi shar'i ni mujtahidi yule kutoa juhudi zake kuidiriki hukumu ya kisheria. Yamekuja masala, hakuna nafsi ya wazi, hasa anaanza kufanya istimbati katika dalili mbalimbali, atoe masala ya hukumu ya kisheria. Ndio maana wanachuoni wengine wanaweza kuuliza masala akasema Allahu a'lam, sijui, niacheni nikayapitie kwanza. Akatoe juhudi zake, angalie, ikimhudhurikia masala anafuta, isipomhudhurikia anasema naenda kuangalia. Tumwadhiriki Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi anaulizwa masala kwenye masomo, anasema Allahu a'lam la adri, Allahu a'lam la adri. Faman qala la adri faqad afta, mwenye kusema sijui ametoa fatwa, alaumiwi, ndio? Ni katika akida yetu sisi Ahlus Sunna. Imam Tahawi anasemaje? Wanaqulu Allahu a'lam fi mashtubiha alaina ilmuhu, sio? Tunasema Allahu a'lam katika jambo ambalo elimu yake imetatazika kwetu, hatujui. Lakini kuzungumza hivi ndio uruwaibidha. Uruwaibidha ndio huu sasa. Ijtihada nini? Ni wasila. Ya Allah, Allahu musta'an, Allahu musta'an. Badhlu almujtahid wus'ahu liidraki hukmi ash-shar'i, ni mujtahidi kutoa juhudi zake katika kudiriki hukumu ya kisheria. Hiyo ndio ijtihadi katika sheria, na haya ni matamko ya kisheria yameelezewa na maulama wa sheria, maulama wa fiqh wa usul fiqh. Mambo haya yapo sana sana, ni mabahithi za usul fiqh, mambo ya ijtihadi. Ama wasail da'wa, mabahith da'wa. Kuna somo linaitwa da'wa ila Allah, umeelewana? Na watu wanasomeshwa namna ya da'wa, ni somo watu wanasomeshwa wasail da'wa nini. Sasa sisi Ahlus Sunna tunasemaje? Kauli yetu sisi kuhusiana na hii mambo ya da'wa ila Allah na kwamba Mtume sallama akosei katika da'wa. Je, usikute na sisi hatuna salafu? Tunawasimanga wenzetu, kumbe na sisi hatuna salafu. Sasa nyinyi salafu wenu ni nani kwamba mtume hakosei kwenye dawa? Ndio. Salafu wenu ni nani? Sisi salafu wetu wa kwanza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukirudi kwenye Qur'ani tunakupa ruhusa, angalia katika tafasiri za maulama wote watathibitisha haya tunayoyasema sisi. Umeelewana? Allah subhanahu wa ta'ala anasema akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha rasul, ewe mtume, balligh, fikisha, balligh, fanya da'wa, ma unzila ilayka min rabbik, yale yote yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako, fikisha yaliyoteremshwa kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam taf'al, ikiwa hutofanya hivyo, fama ballaghta risalatahu, hujafikisha ujumbe wa Allah. Wallahu ya'simuka minan nas, Allah atakukinga na watu. Hii ni wahi jamani, hii ni amri ya Mtume swalla sallam, anaambiwa na Allah fikisha. Kwa hiyo kila anachokifikisha Mtume ni kwa amri ya Allah, wahi umetangulia. Mmenielewa mpaka hapo? Kila anachofikisha Mtume imetanguliwa na wahi kutoka kwa Allah. Allah amemwambia fikisha. Oh, anasema kuna sehemu zingine Mtume anafikisha bila wahi. Hebu watuambie ni dawa gani ya Mtume inatoka kwenye aya hii? Ya ayuha rasul, ewe Mtume, balligh, fikisha, ma unzila ilaika, yale yote yaliyoteremshwa kwako fikisha, fanya dawa. Yote yaliyofikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yametanguliwa na wahi ambao ni huu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hiyo, aya wapi ameamrishwa? Maki anaweza sielewe pia. Maki kama usul fiqh hajui anaweza sielewe ibada ni fi'lu amri na amri yaktadhi alwujub, sio? Anaweza pia sielewe kwamba hii ni wajibu nitakana mtume afikishe, sio? Haya, tuangalie miongoni mwa sifa za Mtume sallam ambaye Allah amemtaja kwenye Qur'an, analingania kwa Allah kwa idhini ya Allah, halinganii kwa kukurupuka kama mahajawi wanavyomtuhumu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema ya ayuha nabiyu, ewe nabii, inna arsalnaka, hakika sisi tumekutuma wewe shahida, wewe ni shahidi, wa mubashiran, na mwenye kuwabashiria watu, wa nadhira, na mwenye kuwaonya watu, wa da'iyan ila Allah, na wewe uwe ni mwenye kufanya dawa kwa Allah, mwenye kulingania kwa Allah, biidhnihi, kwa idhini ya Allah. Watuambie ni lini Mtume sallam alishawahi kufanya dawa bila idhini ya Allah? Hakurupuka tu yeye kaanza kuita watu. Hey. Kuna mmoja akauliza, kwa hiyo ile Mtume salama alipokuwa anakusanya wale wazee Quraishi ni wahi yule? Ina maana wamekaririshwa, ile si wahi. Ha?
Ile si wahi, sio? Tunawauliza, alikuwa akifanya da'wa, alikuwa hafanyi da'wa? Naam, alikuwa anafanya da'wa. Allah amemwambia balligh ma unzila ilayka min rabbika, wahi kutoka kwa Allah. Umeelewana? Ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtume alikuwa analingania kwa Allah kwa idhini ya Allah, wa siraja munira, na kwa taa yenye kuangaza Qur'an. Tumeelewana? Bi amrihi. Angalie, waangalie tafsiri za maulama wanasemaje. Waachane na Hajuri, kashapinda huyo. Wakimng'ang'ania Hajuri ndio wanamkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu itawalazimisha wachague moja ya mambo mawili, ima mtume kakosea au Hajuri kakosea. Mahajawira wamechagua kusema mtume kakosea. Wanasema jamani, vichaa hawa hawaelewi. Haya, kwa hiyo kwa aya hizi wameafikiana ahlus sunna wote juu ya kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ni maasum katika da'wa ila Allah. Umeelewana? Mtume sallallahu alaihi wasallam amekingwa na Allah, hakosei katika da'wa ila Allah. Kuna kauli nyingi sana za wanachuoni, kuna kauli nyingi za wanachuoni kuthibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekingwa na makosa, hakosei. Na kabla ya hapo aya ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, sio? Mtume Muhammad haongei kwa matamanio yake, hakuna anayosema isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah. Haya ni mambo ya da'wa ila Allah na mambo ya sheria ya Allah, mambo ya dini. Hiyo da'wa alikuwa analingania nini? Dini au? Sasa anawasomea hao jamaa hawaelewi, wanawasomea watu aya ya ayuha nabii lima tuharrimu ma ahalla Allah lak tabtaghi mardata azwaji. Umeona tumekosea hapa dawa hiyo. Nyinyi mnaelewa dawa ni nini? Yaani mtu akienda, Mtume salama akienda kwa wake zake akamwambia mimi leo sili asali, ni dawa tayari. Wanashindwa kutofautisha baina ya dawa na kitu kingine, hawaelewi. Hatimaye wanamkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa ila Allah. Amesema wanachuoni, Iyadh rahimahullah ta'ala anasema ajma'at al-umma, umma umeafikiana ijma. Tukisema hawa mahajaru wamekhalifu ijma, sio jumhuri. Kuna wengine wanashindwa kutofautisha baina ya ijma na jumhuri. Jumhuri unaweza ukaikhalifu, lakini ijma ni hujja, ni dalili, hauwezi ukaikhalifu ijma abadan. Anasema ajma'at al-umma, umma umeafikiana wote, fima kana tariqatuhu au fima kana tariquhu albalagh, katika yale ambayo katika njia yake ni albalagh, da'wa, annahu ma'sumun, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekingwa na makosa, fihi, amekingwa katika mambo hayo, min al-ikhbari an shay'in minha bikhilafi ma huwa bihi, kuelezea watu tofauti na alichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, la qasdan wala amdan wala sahwan wala ghalat, sio kwa makusudi wala kwa bahati mbaya wala kwa kusahau wala kwa kukosea. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ijma' ya umma, wanakuja kuwababaisha watu bwana, kulinda vibarua vyao. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema innal anbiyaa, katika Majmuu Fatawa, na maneno kama haya ameyasema pia katika Minhaji Sunnati Nabawiyya, anasema innal anbiyaa salawatullahi alayhim ma'sumuna fima yukhbiruna bihi anillah, manabii salawatullahi alayhim wamekingwa na makosa katika yale wanayotufikishia kutoka kwa Allah, katika dawa ila Allah wamekingwa na makosa. Mmeelewa? Sio wasaili au nini usulubu, mtume hajakosea chochote, biittifaqi umma, kwa maafikiano ya umma mzima. Na pia akasema maneno kama hayo katika Minhaji Sunna, innahum, akielezea ai ahlus sunnati wal jamaa muttafiqun, wameafikiana wote ala anna al-anbiya ma'sumun, manabii wote wamekingwa, fima yuballighunahu anillahi ta'ala, katika yale wanayoyafikisha kutoka kwa Allah. Hapo watakwambia ni katika ile tauqifia kadhabun, watuambie wapi mtume amewahi kufikisha jambo ambalo hajaamrishwa na Allah. Umeelewa? Wapi mtume amewahi kufanya dawa ambayo hajaamrishwa na Allah? Wapi? Alafu watuletee salafu aliyesema kama wao maneno haya. Hivi ni vigawanyo vya Hajuri viovu kuhalalisha uovu. Mmenielewa vizuri? Fa inna rasula, hakika akaendelea Sheikh al-Islam bin Taymiyyah akasema fima yuballighunahu anillahi ta'ala wa hadha huwa maqsudu risala, na huu ndio makusudio ya utume. Fa inna rasula huwa alladhi yuballighu anillah, mtume ndio ambaye anafikisha kutoka kwa Allah, amrahu wa nahyahu wa khabarahu, maamrisho yake, makatazo ya Allah na habari za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum ma'sumun, Manabii wamekingwa fi tablighi risala biittifaqi muslimin, wamekingwa na makosa katika dawa ila Allah kwa maafikiano ya Waislamu. Umeelewana? Hii ni ijmaa. Tukisema hawa jamaa wamepinda, hawa wametoka kwenye ijmaa, wamekhalifu ijmaa. Fauzani anajua ijmaa, anaelewa mawatinul ijmaa, ni mujtahid imam. Ndio maana maneno yake hayana tanaqub, hayagongani. Tumeelewana? Hayagongani maneno ya Sheikh Saleh Al-Fauzani. Aliulizwa na watu tofauti tofauti, na ndivyo walivyo maulama. Utamuuliza leo hapa atakujibu hivyo, ataulizwa kwingine, mkoa mwingine, siku nyingine, mtu mwingine atajibu vile vile, kwa sababu maneno yao yamethibitiwa na misingi ya ilmu. Umeelewana? Misingi ya ilmu sio tu ulevi ulevi, wamekaa wanakumbuka tu, mara wanaamka wasila.
Katika wahyi hakosei, na katika ijtihadi anafanyaje? Anakosea. Ulikuwa unaishia hapo. Hii ni maana ambayo ukiileta zama zetu tunasema wasila.
Yaani kauli imenichefua ile, niliposikia ile taarifu ya dawa ya wasail dawa, nasema Allahu musta'an. Umefika muda wa Abdul Karim kunyosha miguu yake kwa sababu ikiwa unayejibizana naye ndio huyu. Alimamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala anasema katika Al-Muntaqa min Minhaj al-I'tidal, anasema ittafaqu ala ismatihim fima yuballighunahu, wameafikiana Waislamu wote juu ya kwamba manabii wamekingwa na makosa katika da'wa ila Allah, katika yale wanaofikisha kwa Allah, kwa watu kutoka kwa Allah, wamekingwa na makosa. Umeelewana? Alimamu Safarini pia amesema maneno kama hayo rahimahumullahu ta'ala katika Lawami'ul Anwar Al-Bahiyya, anasema qad ajma'at al-umma, wameafikiana umma wote ala anna ma kana tariquhu bal al-iblagh, juu ya kwamba yale yote ambayo ni katika njia yake ni al-iblagh, ad-da'wa. Wameafikiana nini? Fal anbiya war-rusul, manabii wote na mitume maasumun, wamekingwa na makosa. Hawa wanamkosoa mtume wetu ambao ni afdalul anbiya. Hawana adabu hawa jamaa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabia za kina Sayyid Qutb kwa kukosoa mitume wa Allah, adabu mbaya. Sayyid Qutb alisema Musa ana taasub, kumwombea dua ndugu yake Haruna akhi shdud bi, huyu ni taasubi. Kwa nini asiombee watu wengine, anamwombea ndugu yake tu? Amemkosoa nabii wa Allah, na hawa wanamkosoa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume Muhammad ni bora kuliko Musa. Umeelewana? Tunamaliza maneno ya Imam wa mufti hadha al-asr al-Allama Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah. Hii ndiyo maukifu yetu sisi mpaka tutakapokutana na Mola wetu. Umeelewana? Tunamaliza na maneno haya katika majumuu fatawa yake. Qala Ibn Baz rahimahullah, amesema Ibn Baz rahimahullah, qad ajma'a al-muslimuna qatiba, wameafikiana Waislamu wote ala anna al-anbiya alayhim salatu wassalam, juu ya kwamba manabii wote alayhim salatu wassalam, wala siyama khatamihim Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hasa hasa mtume wao wa mwisho wao ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maasumuna min al-khata, wamekingwa na makosa kwenye kukosea, wamekingwa kwenye kukosea, fima yuballighuna anillah, fima yuballighunahu anillah, katika yale wanayoyafikisha kutoka kwa Allah azza wa jalla, min ahkam, katika ahkam, chochote kile anachokuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hii ni katika dini yako, ni wahi kutoka kwa Allah. Umeelewana? Kama qala azza wa jalla, kama alivyosema Allah mtukufu, wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume sallallahu haongei kwa matamanio. Hapa wanasema hapa ni katika ile tauqifia, watuambie ni dawa ipi ya mtume ambayo haijatanguliwa na wahi, na ni mwanachuoni gani amesema kama wao kwamba kuna wakati Mtume salama anafanya dawa kwa matamanio yake tu, ameamua leo kaamka, leo ngoja nifanye jambo fulani. Hakuna amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema fanabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam maasumun, kakingwa na makosa, min kulli ma yuballighu anillah, katika kila anachokifikisha kutoka kwa Allah, hakosei Mtume sallam. Ukiona katika jambo amekosea Mtume sallam, sio katika mambo ya dini ya Allah wala katika dawa. Umeelewana? Yaani ukituambia hii ni katika dawa, tunakwambia ni nani mwanachuoni gani kasema maneno hayo. Ndio maana hawana majibu, hawana majibu mahajawira katika hili.
Kwa wamekingwa fima yuballighu anillah min ash-shara'i, katika sheria, qawlan wa amalan wa taqrira, kwa kauli, kwa matendo na takrir. Takrir, hata mtu akiwa anakosea mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hanyamazii kosa lile, maadamu anakosea kwenye dawa, kwenye dini, Mtume salama anamkosoa, kwa sababu pia akinyamazia lile inahesabika ni yeye pia akakosea. Umeelewana? Kakiri kosa kwa Mtume pia hilo halipo. Akikosea mtu anamwambia la, umekosea. Ndio maana ya takriran. Hadha la nizaa fihi baina ahli alilmi, hili hakuna nizaa wala mzozo katika jambo hili baina ya wanachuoni, watu wenye ilmu, si wafanyabiashara. Watu wenye ilmu hawana mzozo katika hili. Manabii wa Allah hawakosei katika da'wa ila Allah. Sasa tunawauliza mahajawira na huyu shekhe wao ambaye hajui mambo mengi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ruwaibidha, hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, je, wana ilmu yoyote watutolee watueleze? Wana majibu ya kielimu katika hili? In tattabi'una illa dhann wa in antum illa takhrusun, na hamkuwa nyinyi isipokuwa ni waongo. Watu waongo hawawezi kusimama kwenye mambo yao. Watamkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tutamtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwenye jambo hili ndio ile ambalo tuliwataka tufanye nao mjadala, wakakimbia kwa sababu ya uongo. Wanazungumza uongo. Hajui fatwa hii ya Sheikh Saleh Al-Fawzan. Jamani, hii fatwa mbona haisemi kama nyie? Iko wapi? Ukiwazindua hawahitaji tena, wanatafuta nyingine. Yaani ukishawashtua tu bana, fatwa iko mbali na nyinyi, wanaihama. Wanaihama fatwa hiyo. Kwa sasa sijui watatueleza nini. Kwanza Abdallah ameongeza maswali. Swali liko pale pale. Watuletee salaf aliyesema kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekosea katika da'wa ila Allah, ima kwenye wasaili au kwenye kitu chochote. Umeelewana? Watuletee salaf. Hizo aya wanazozitaja tafsiri za maulama zipo. Msiwatafsirie watu kilevi kama watu wako baa, la. Kutub zipo. Wasomeni watu tafsiri. Hii fatwa Sheikh Saleh Al-Fauzani ni baada ya kusomesha Abasa. Kwani Sheikh Saleh Al-Fauzani ameitafsirije ya Abasa? Mbona wanawadanganya watu? Si ndio? Maki fatwa ziko mwisho, amemaliza Sheikh darasa ya tafsiri ndio watu wanauliza maswali sasa. Si muwasomee tafsiri ya Sheikh Ibn Uthaymeen, pia ana tafsiri, wasomeni watu. Ibn Kathir, Nasr Saadi, maulama wa tafsiri Qur'an, wasomeni watu, acheni kuwadanganya. Sasa haya ni ambayo tumeyadiriki, hatujui ambayo hatujayadiriki katika uongo na ujinga wa hawa jamaa. Kwa hiyo ndugu zangu, twendekana atuletee salaf. Kauli lile lile la yule Hajawira aliuliza kidogo, ana akili yule, huenda akaongoka insha Allah, huenda akaongoka, kwa sababu ukianza kuhoji maswali ya kielimu ambayo ni maswali muhimu yakakosa majibu, sasa hebu kaa wewe mwenyewe ujifikirie peke yako, hivi kweli jamani, haya tunayosema huyu jamaa anayozungumza ni haki haya? Swali la pili, watuletee salaf aliyetafsiri wasailu da'wa kwa maana ya ijtihadi. Eti wasailu da'wa ni ijtihadi. Atusomee tu na tutafsirie kitabu ambacho kimeandika, jamani, taarifu maana ya wasailu da'wa ni ijtihadi. Mtume anakosea katika ijtihadia. Hivyo ndio walivyosema salaf, wanasema wanachuoni wanazuoni wa zamani. Ama wa sasa hivi wanasema wasila, na atuletee na huyo mwanachuoni wa sasa hivi anayesema wasila maana yake ni ijtihadi. Umeelewana? Katika wanachuoni wa zama hizi Ibn Baz, Ibn Uthaymeen ana kitabu cha usul fiqh na amesherehesha, sio? Wanachuoni wa sheria wengi, Al-Imam Shanqiti al-Mudhakira, Al-Imam Shawkani ana Irshad al-Fuhul, ndio ni maulama wa zama zetu hizi. Hebu warudi kwenye vitabu hivyo, alafu waangalie, je, kuna ilmu katika wanaoyasema au wanafuata dhana tu na uongo? Kwa hiyo sisi jamani, tumeeleza maelezo yetu haya. Swali lingine kwa mahajabu, kuna swali lingine tuwaulize. Nani ana swali kwa mahajabu? Na Allahu musta'an. Jazakallahu khaira. Umenikumbusha jambo muhimu kweli kweli. Mahajawira wanalalamika sikuita mahajawira, wanalia kweli kweli, wanatudhulumu. Nyinyi ni mahajawira mpaka muache itikadi ya hajuri mbovu. Hata marafidha hawataki kuitwa marafidha, lakini wanamtukana Abubakar, wanamtukana Umar, umeelewana, wakaitwa arrafidha. Kwa hiyo hawa ni mahajawira alghula.
Mahajawira waliopituka mipaka mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani hili jina haliishi kwao mpaka waache itikadi yao mbovu. Wamelia kweli kweli, tuta mahajawira bisa lismul fusuq baada al-imani. Sasa tuwaitaje? Eti tuwaitaje?
Mahajawira fatawa za mahajawira wao wanaumia. Tukitolewa fatawa za mahajawira wanaumia wao.
Za kumkosoa Yahya al-Hajuri wanaumia.
Wafuasi wa Hajuri wanakuonyesha ndugu zangu maskini kama wafuasi wa Hajuri wote pamoja na Hajuri na mahajawira.
Mahajawira.
Kwa nini wao zikitolewa fatawa za mahajawira wanaumia?
Hilo pia ni swali. Ikiwa nyie kina Abdallah Juma si mahajawira, mbona tukiradi mahajawira mnaumia, mnateseka? Jamani, sio sisi, sio nyinyi. Vipi? Tulia basi kama sio wewe. Hasa watu wetu tunapambana na mahajawira, alafu kumbe nyinyi si mahajawira, alafu mnalalamika. Mnalalamika nini? Tulieni, sisi tuko na mahajawira sisi. Yaani sisi tutapambana na mahajawira mpaka waache uongo boma ng'ombe. Umeelewana? Yaani wasizungumze, wasiumie. Ikiwa nyinyi si mahajawira, mbona tukiwasema mahajawira mnaumia? Watabaki kuwa ni mahajawira tu, na hili jina halitoki kwao, wao na shekhe wao. Na kwa haya hii jambo la wasail dawa, yani kwa nilivyoliona na majibu ya huyu jamaa, nikana ni jambo ambalo liko juu kidogo ya uwezo wake. Asaidiane, saidiane, kuna kina Ame pia wamemaliza Jamia Islamia, wakusanyane. Kuna viajawira vingi vingi Tanzania. Huyu ndo kanda ya kaskazini. Akusanye wenzie, jamani, hebu naombeni vitabu, hebu kamusi. Hii wasail dawa kweli. Sisi tutamtaka salaf katika taarifu yake hii. Kwa hiyo ameleta jambo lingine, akijibu chochote tunamrudisha hapo kwanza, atuletee salaf kwenye taarifu yake hii ya kihuni, kwa sababu ni taarifu ya kihuni, sio ya ilmu. Alafu atupinge sisi kwa taarifu zetu tulizoleta kuhusiana na wasila na kuhusiana na dawa na kuhusiana na ijtihad kwa ilmu. Asituletee ubishi wa kiha, sisi hatutaweza tena hapo sasa. Huyu farasi punda, sasa tutasema basi, au sio? Tunataka majibu ya kielimu, majibu ya kielimu. Bana, kuna kitabu hichi, kuna chuoni fulani kasema kauli kamusi hii hapa, salafu aliyosema kwa maana ijtihadi huyu hapa, aliyosema ijtihadi maana yake ndo wasila huyu hapa, khalas ala al-ain wal ras, tuungana nao, lakini atuletee kwa ilmu. Nabiuni biilmin in kuntum sadiqin, ikiwa ni wa kweli watueleze kwa ilmu mambo yao, wasitumie uongo. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ndio nilikuwa niyazungumze jana. Muda ungetosha kweli? Singetosha. Na haya tunazungumza kumtetea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lillahi wa fillah. Yote haya tunazungumza kumtetea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutetea dini yetu ya Uislamu. Hawa wanaiharibu hawa. Ukianza kumtandika mtume, ina maana kile kilichokuja pia hakina kima tena, si ndio? Na ndo malengo yao, sio mtume, malengo yao ni dini, malengo yao ni dini. Ndio maana wanaanza tadaruji, mtume anatandikwa, masahaba wanatandikwa, nani atabaki? Kwa hiyo ni faradhi kwa watu wenye kuweza kusema waseme maneno haya ni makosa kumkosoa mtume sallam kwenye da'wa ila Allah. Naam, sheikh. Tawafuatia juu au maulama? Yupi yule aliyekosea?
Sasa swali lao ukaliuliza wao Hajuri na wakati ndio
Kapinga. Hawa ni waongo, hawamfati Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekhalifu mambo mengi. Tunasomeana hapa kila Jumatano, ndio mikhalafa waliokhalifu, mambo waliokhalifu kwenye dini ya Allah mengi. Hili ni moja tu, wanaanza kujitetea, wanajichanganya hivi, moja tu la kwanza. Alafu pia ni waongo, hawawafati maulama kama wanavyosema. Hawa ni wafuasi wa Hajuri, mahajawira. Hawa ni wafuasi wa Hajuri. Hajuri akienda kulia na wao kulia, Hajuri akienda kushoto na wao kushoto. Hapa Hajuri kaingia mchomo hapa, na wao wameingia, hawatoki. Sasa maajabu ni pale Hajuri, maana yupo hai, Allah atakapomwafikisha akataraja, jamani, nilikosea. Ikiwa kweli wanafuata maulama kama wanaosema, hebu wasomeeni fatawa za Sheikh Rabii' al-Madkhali, Imam Rabii' al-Madkhali kuhusiana na huyo Hajuri. Hawafuati pia maulama, wanamfuata mtume
kwamba wenyewe wanasema wakati maulama wanamfuata.
direct aliyekosea huyo, yaani wanamfuata mtume direct, hawahangaiki na maulama.
Wanahangaika vipi na fatwa ya Sheikh Saleh Al-Fauzan kama hawafati maulama? Maswali hayo ya kujiuliza. Hizo fatawa mnazisoma za nini ikiwa hamfuati maulama? Ikiwa ni kweli, lakini madai hayo wameyasema wao kweli. Lakini sijasikia mimi kwa sauti yangu. Mimi nilichosikia ni hichi. Hebu ngoja niwasikilizishe jamani, eh? Mumsikie Sheikh wa Kihajawira akijibu.
Wanasema Sheikh Yahya amepokeka na maneno hayo, amepokeka na hiyo kauli.
Amepwekeka Sheikh Saleh Fauzan ameulizwa inafaa kusema Mtume sallam amekosea, anapatikana na makosa kwa kustadili na kisa cha sura ya Abasa wa Tawalla, ndio hiyo sura cha Khayr isema? Akasema naam, akasema ndio inafaa kutumia hiyo kwamba anakosea, lakini anakosea katika njia ya nini? Ya ijtihadi, si kwenye wahi. Ama kwenye wahi ni maasum, ama kwenye ijtihadi ndio haya maneno ya Sheikh Yahya, ndio haya maneno ya Sheikh Yahya. Alafu kitu kingine, ujinga ambao umepandana kwa hawa jamaa, wao wanajua tukisema wasaili dawa kwamba kuna aya imesema wasailu dawa au kuna hadithi imesema wasailu dawa. Hii masala ya wasaili dawa ni kadhia ambayo ni istilahia, ni kadhia ya istilahi. Hakuna aya imesema wasaili dawa wala hadithi imesema wasaili dawa. Tumeelewana? Ni istilahi za wanazuoni ambazo wale wanazuoni wa zamani walikuwa wakiizungumzia wasaili dawa, wanaisema kwa maana, hawasemi kwa tamshi wasaili dawa. Tumeelewana eh? Ndio katika maana wanasema hapa alikuwa anajitahidi anakosea, alikuwa anakosea katika ijtihad na katika tawqifia hakosei. Tumeelewana eh? Katika wahi hakosei na katika ijtihadi anafanyaje? Anakosea. Walikuwa wanaishia hapo. Hii ni maana ambayo ukiileta zama zetu tunasema wasila. Hii elimu wamekosa.
Kweli elimu hiyo hatuna. Mmemsikia jamani? Kuna mahali nimemdhulumu. Ndo haya niliyoyasoma, niliandika kwa sababu dakika chache sana, eh?
Ndio maana jana nimekutana na yule shahidi, nimepeleka hapo pale. Ananiambia mimi simuelewi bwana.
Hauwezi kumuelewa.
Simuelewi kabisa.
Hauwezi kumuelewa ukamkosea mtume adabu watu wakakuelewa. Abadan. Hauwezi kueleweka.
Hayo maneno.
Hauwezi kueleweka. Mahajaru hawajamuelewa huyu jamaa. Tunataka majibu ya elimu. Tunataka majibu ya elimu. Hii sauti hii nitaomba waje kutengeneza uje waiweke. Yaani isiyo tunamdhulumu. Maanake imeanza watasema hawa wanakatakata sauti imeanza kwenye swali imeishia mwisho akasema swali lingine. Na maana swali limekwisha, ndio? Kaulizwa swali ikafika mwisho akasema swali lingine. Haya ndo majibu ya mtu tunamenyana naye siku zote, tunajua ni mtu ana elimu. Ndio maana ya wasailu dawa hiyo walioitaja makarati. Vumbi likitulia watu wa Bomang'ombe wataelewa aliyoko chini ni farasi au ni punda. Kwa hiyo watu wataelewa inshallah. Sisi mambo haya tunazungumza kubaitisha, kwa sababu tuna salafu kwenye mazungumzo yetu, tuna mashehe zetu pia. Mahali tunakosea inawekwa wazi, kosea, na mahali tunapatia tunabainisha na kusimamia na msimamo huo. Kwa hiyo katika msimamo wetu, ndugu zangu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajakosea kwenye da'wa ila Allah. Umeelewana? Barakallahu fikum.